Mambo ambayo Mungu amekufanyia kwenye maisha yako, nikikupa nafasi uniambie yote, hakika hautayamaliza. Hata pumzi tu ya uhai aliyokupatia ni kwa ajili ya neema yake tu. Ni watu wangapi leo wanateseka na ugonjwa kama ulionao? Wewe unaishi, wao wanateseka. Ni watu wangapi leo wamelala usingizi wa mauti kwa ugonjwa kama huo huo ulionao wewe? Wewe unaishi, wengine wamelala usingizi wa mauti. Ni watu wangapi wana elimu kama ya kwako? Maisha yao ni magumu, ila wewe maisha yako Bwana ameyabariki. Rafiki, sikiliza, ziko sababu nyingi sana zinazonitaka kumshukuru Mungu. Mungu ametutoa mbali. Hebu angalia mahali ulikokuwa, angalia maisha yako, angalia mahali ulikotokea. Nataka niongee na mtu ambaye ametoka kijijini hapa. Zamani hata viatu ulikuwa hauna, ulikuwa unaenda shuleni pasipokuwa na viatu. Leo umejaza viatu ndani ya nyumba. Kuna mtu yuko hapa alikuwa anaenda shuleni shati haina hivi vishikizo, leo unabadilisha mashati. Kuna mtu yuko hapa ananisikiliza, alipokuwa anaenda shuleni zamani kaptura yake ya shule ilikuwa imepasuka, lakini leo unavaa suti. Hebu angalia Mungu amekutoa wapi. Kwa nini usimshukuru Mungu? Rafiki yangu, ukijua Mungu alikokutoa hautalalamika kwa changamoto unayopitia leo. Ukijua Mungu alikokutoa hautalia kwa shida unazopitia leo, bali utamshukuru Mungu, bali utamshukuru Mungu. Angalia watoto wako wanasoma vizuri. Watoto wengine hawapati shule kama ambayo watoto wako wanaisoma. Angalia chakula hapo mezani mnachokula, mnakula vyakula vizuri. Kuna watu wanalala hata chakula kidogo hawapati. Kwa nini usimshukuru Mungu? Rafiki yangu mpendwa, ukiweza kuyaangalia yale ambayo Mungu amekufanyia kwenye maisha yako, hautajuta kwa shida unayoipitia leo. Jifunze kumshukuru Mungu.